Alichokiahidi Diamond Platnumz mwaka 2023 ndio hiki ambacho anakitekeleza sasa hivi. Tuna enjoy na muziki mzuri pia ambao umetoka siku ya leo. Goma letu jipya linaitwa Zuwena. Humu ndani kuna mambo mengi ambayo mimi na wewe tutafahamishana, yako mengi unayofahamu na machache ambayo huenda ungetamani kuyafahamu. Director wa video yetu anaitwa Ivan, ni moja kati ya madirector ambao wamechukua nafasi ya director Kenny kwa ufanyaji wa kazi na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa kuwa wagumu sana kukuelewa mpaka ukafanya naye kazi. Mara ya mwisho mimi nakumbuka director Ivan alifanya moja kati ya interview Wasafi na akazungumza pia kwamba director yoyote ambaye anafanya video hapa nchini Tanzania akitaka kuamini yeye amekomaa na amekuwa katika ufanyaji wa video, basi ni lazima kwanza afanye kazi na Diamond Platnumz. Unakubaliana na yeye? Basi utanijuza pia kwa kuniandikia maoni hapo chini kupitia ukurasa wako wa Hot Chamber sasa hivi. Press imeandikwa comment, click zeni nijuze chochote ambacho tutaendelea kuzungumza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Mimi na wewe letu ni moja sasa hivi, kazi yetu ni moja tu. Video yetu tayari iko YouTube, video inaitwa Zuwena. Zuwena ni moja kati ya jina ambalo limeshitua mioyo ya watu wengi sana mara baada ya kusikia kwamba kuna ngoma anakwenda kuiachia Diamond Platnumz mida ya saa 4 video yake itakuwa imetoka na inaitwa Zuwena. Kama unavyojua tupo na Zuwena, ngoma ambayo ilitoka kitambo kidogo, ina maadhi ya zamani huko, na ukizingatia pia Diamond ngoma ambayo ameiachia hii sasa hivi ina hayo hayo maadhi ya kizamani, yani imepigwa style fulani hivi kizamani fulani hivi. Nafikiri unakumbuka mambo ya Zuwena, nitakupata wapi, mtoto aliyoumbika na vitu kama hizo hapo miaka ya nyuma huko. Marejendari wenzangu, ni aje ni aje, tutakuwa nalikumbuka vizuri hilo jambo. Sasa tuachane na hizo mitikasi, though pia imekuwa ni discussion kubwa sana. Video ya Zuwena imetoka, ina utofauti mkubwa na ngoma ya Yatapita, lakini haina utofauti mkubwa sana na ngoma ya Yatapita. Kilichotofautiana ni story ya video, idea nzima, lakini Diamond Platnumz bado amebaki kwenye muonekano ule ule wa kimasikini zaidi, yani hali bado ni mbaya. Kama nilivyokujuza kwamba kuna utofauti mkubwa, lakini baadhi ya vitu ni yale yale tu. Kwa mfano Diamond Platnumz bado yupo kwenye hali ngumu, na huu ni mziki ambao watu wengi waliumisi kutoka kwa Diamond Platnumz. Nikukumbushe, Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anafanya mziki huu kitambo, na ni mziki ambao ulimtoa kwa sababu mfano wa nyimbo ambazo amekuwa akizifanya na zina story ndani yake nzito, ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanikiwa pia kumtoa kwenye game ya Bongo Flava. Kitambo sana Diamond Platnumz wakati analitafuta soko la Bongo Flava alianza na ngoma inaitwa Nenda Kamwambie. Hii ngoma ilimuingiza mjini, lakini ndani yake ilikuwa ina story nzuri sana, ambapo aliyewekwa vixen kwenye hiyo video ya Nenda Kamwambie alikuwa ni dada yake anaitwa Esma Platnumz. Labda ulikuwa hulijui hili, unaweza ukapita pita pale utamuona dadake bwana anaitwa Esma aliamua kumbrace mdogo wake, na hatimaye leo wameenda mjini na maisha yamekaa poa. Lakini pia unaikumbuka Mbagala ilikuwa ina story nzuri sana mle ndani. Kwa hivyo Diamond Platnumz ni kama ameturudisha kipindi kile wakati anajitafuta, wakati anatafuta soko lilipo. Ni kama anachokifanya sasa hivi Diamond Platnumz ni ameamua kufanya mziki fulani ambao aliufanya wakati anataka kutoka zamani. Sasa ukitazama Zuwena, Zuwena ni video ambayo inamuonyesha Simba wakati inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuwena, lakini ni video ambayo inaonyesha uhalisia wa watu wengi wanavyoteswa na mirathi, sijui inaeleweka, yani mambo ya kulisilisi mali haya mara baada ya mzee kufariki na nini. Zuwena ametajwa kwenye urithi wa mirathi ambayo imeachwa na mzee wao, lakini nadhani walikuwa wawili ndani mwao. Kwa bahati mbaya alirithishwa mali ni mtoto wa kike. Baada ya hapo Zuwena alianza kutanua mjini, alianza kujiachia. Zuwena amekuwa wa kuvuta masigara, Zuwena amekuwa wa kulewa, Zuwena amekuwa hovyo hovyo. In short, mali ambazo hujazitafuta kwa shida bwana huwa zina mambo mengi sana, na huu ndio ujumbe ambao unapatikana kwenye video hii. Unamuona Zuwena mara baada ya kupewa mali hakuchukua time. Kuna gari inamuonyesha anarudi akiwa amebadilika mavazi, muonekano na kila kitu. Diamond Platnumz kuna time nimeona anakwenda kumtetea mjini. Ni kama alikuwa amebakwa sijajua, lakini kuna time Diamond Platnumz anambeba mgongoni, anahangaika naye mambo kibao.
Lakini Zuwena amekuwa ni mtu wa kutokujali. Mwishoni kabisa tunamwona Zuwena anakuja kuuawa na mama ambaye alikuwa ni kwa sababu alikuwa kama ana mazoea na mume wa mtu. Sasa wakati wanataka kutoka kwenda sehemu kwa ajili ya vitu vyao na walikonyezana pale, tuliona Zuwena anakuja kuchomwa kisu, Diamond Platnumz anashangaa. Movie letu linaishia hapo, directed by Ivani. Ivani bana aka create tena kitu kingine hiki. Sasa Watanzania wanasema hii Zuwena ilitakiwa ianze kutoka ndio ifuate Yatapita, kwa sababu Yatapita itakiwa itoke mwezi huu wa pili, mwezi wa wapendanao, ikitufariji mabradha meni tukiwa na bebezi wetu wakijua kwamba siku moja na sisi bwana tutakuwa na Rolls Royce. Kwa hiyo ni kama kidogo target hazijaenda vizuri, lakini mimi nafikiri ni mziki mzuri tu, enjoy nao tu, utasindikize vizuri tu mwezi huu wa pili, mwezi wa makopakopa. Lakini hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Yako mengi kwenye Zuwena, lakini kubwa zaidi nilitaka tusisitize ujumbe wa Diamond Platnumz bwana. Kina Zuwena ni aje aje, hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba.